Karibu katika Juvyo. Mimi ni Fredi Mwanjala. Rais Samia Suluhu Hassan amewaongoza waombolezaji mbalimbali jijini Dar es Salaam kuuaga mwili wa aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Elias John Kwandikwa aliyefariki dunia jijini Dar es Salaam Agosti 2 mwaka huu.
Sisi wanadamu hapa duniani tunapita tu. Hivyo tunatakiwa kuishi kwa wema kati yetu na kutenda yale ya kumpendeza Mungu. Tunawashukuru sana viongozi wetu wa dini kwa kazi kubwa mnayoifanya kutukumbusha wajibu wetu hapa duniani na kututanabahisha kuwa kila mwanadamu ana safari ya kurudi kwa Mungu, nayo ni safari ya milele, na kwamba tunapoondoka tukumbukwe kwa wema na tuelezwe kwa mema kama alivyoelezwa ndugu yetu huyu leo.
Naye Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi aliuzungumzia ufanisi na utendaji kazi wa marehemu Kwandikwa katika nafasi ya uongozi, hususan waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, nafasi aliyoitumikia Dr. Hussein kabla ya kuwa rais wa Zanzibar.
Nidhamu yake ya kazi na utendaji wake uliotukuka ulimfanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kumteua aendelee kutekeleza jukumu hilo. Ameiongoza Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa umahiri na ufanisi mkubwa. Daima tutamkumbuka kwa mchango wake katika kuimarisha ulinzi wa taifa letu na kudumisha hali ya amani na utulivu.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa pia alimzungumzia marehemu Kwandikwa katika uongozi enzi za uhai wake.
Mheshimiwa Rais, mimi binafsi nimefanya naye kazi hayati Elias John Kwandikwa akiwa waziri mwenzangu pamoja na mawaziri wenzangu ambao wako hapa. Tulifanya kazi vizuri sana katika kipindi chake cha uhai na utumishi wake kama waziri. Ametoa ushirikiano wa hali ya juu. Tumefanya kazi kwa kushauriana kwenye majukumu mbalimbali ya kiserikali. Leo tuko hapa, kwa kweli tumeshikwa na huzuni ya kuondokewa kwa mpendwa wetu.
Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa, marehemu Kwandikwa anatarajiwa kuzikwa Agosti 9 katika kijiji cha Butibu, wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga. Mimi ni Adelina John Bosco, Idara ya Habari Maelezo.
Lakini mapema wiki hii Rais Samia Suluhu Hassan alifanya ziara ya kiserikali ya siku mbili Kigali nchini Rwanda kwa mwaliko wa rais wa nchi hiyo Paul Kagame. Baada ya kukanyaga ardhi ya Rwanda, Rais Samia Suluhu Hassan alipokelewa na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa wa nchi hiyo.
Kisha Rais Samia alikagua gwaride lililoandaliwa kwa heshima yake kabla ya kuzungumza kwa faragha na kufuatiwa na mazungumzo rasmi na mwenyeji wake. Kabla ya mazungumzo rasmi, marais hao walishuhudia utiwaji saini hati za makubaliano wa ushirikiano katika maeneo manne ya uhamiaji, elimu, teknolojia ya habari na mawasiliano na sheria ya bidhaa za dawa. Hapa Rais Samia anaelezea muhtasari wa mazungumzo na mwenzake wa Rwanda.
Kwa kiasi kikubwa mazungumzo yetu yalijikita zaidi masuala ya kuimarisha, kukuza ushirikiano wa kiuchumi kati yetu. Kama mnavyojua, kwenye dunia sasa uhusiano baina ya mataifa umejikita zaidi kwenye masuala ya kiuchumi. Hivyo nasi ilibidi tujielekeze kwenye mwelekeo huo pamoja na mambo mengine ya kisiasa ya kwenye ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na kwingineko. Lakini kubwa tu kukubaliana ni kukuza ushirikiano zaidi, kwamba Tanzania na Rwanda tuko kwenye biashara, tuko kwenye uwekezaji na uhusiano mzuri tulionao, bado kuna fursa nyingi tunazoweza kuzitumia ili kukuza biashara na uwekezaji kwa faida ya pande zote mbili. Lakini tulizungumzia pia masuala ya ushirikiano kwenye mambo ya TEHAMA. Kama mnavyojua, Tanzania tuna mkongo ambao tumeusambaza katika nchi jirani na Rwanda wanatumia, na leo tumesaini hapa makubaliano Kwamba tunaendelea kuweka uhusiano mzuri mkubwa kwenye matumizi ya TEHAMA, na niwapongeze Rwanda, mko mbele yetu na sisi tuko tayari kuja kujifunza kwenu. Lakini kuna mambo yaliyoingia sasa hivi ya COVID, nayo tuliyazungumza kwa mapana yake, na tumeweka mikakati ya kushirikiana kupitia kituo chetu cha Rusumo kwenye mpaka, lakini pia katika mambo kama tulivyosaini mambo ya madawa na mambo mengine, tuko tayari kushirikiana. Kwa ujumla, tumekubaliana kuendeleza ushirikiano uliopo ambao ni ushirikiano wa kihistoria na ushirikiano wa kindugu.
Katika hatua nyingine, Rais Samia alitembelea eneo la Gisozi Kigali yalipo makumbusho ya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 na kuweka shada la maua, na baadaye jioni alihudhuria dhifa ya kitaifa iliyoandaliwa na mwenyeji wake Rais Paul Kagame. Rais Samia alirejea nchini Agosti 3 na kuendelea na shughuli zake za kuwatumikia Watanzania. Mimi ni Grace Semfuko wa Idara ya Habari Maelezo, Dar es Salaam.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwa katika majukumu yake ya kikazi jijini Mbeya amezindua kozi ya uwanagenzi inayowahusu vijana waliohitimu elimu ya viwango mbalimbali vya elimu hapa nchini.
Kama mwezi mmoja tu umeamudu haya, miezi 6 utakuwa unatisha. Utakuwa unatisha.
Kozi hiyo inadhaminiwa kwa 100% na serikali, inawezesha vijana kupata maarifa ya msingi katika ufundi wa fani mbalimbali ili iwe rahisi kwao kujiajiri katika sekta ya ufundi.
Tumeamua kwa dhati kabisa waweze kupata ujuzi na tunawaandalia msingi mzuri wa kupata mitaji kupitia taasisi za fedha na mifumo yetu ya ndani ya serikali ili waweze kuanzisha karakana zao, waanze kuanzisha maeneo yao, wafungue ofisi zao, na wanaopata bahati ya kuajiriwa waajiriwe, ili kila mmoja awe bize na shughuli yake.
Washiriki wa programu hiyo wamemhakikishia Waziri Mkuu kuitumia vyema nafasi waliopewa ya kujifunza maarifa mapya katika kuyatawala mazingira.
Waziri Mkuu, pamoja na ofisi yako ambao umeona vijana sisi unaweza ukatuokota kutoka kwenye umaskini na ukaratibu vizuri tukaweza kupata mafunzo haya.
Kabla ya hapa kuchaguliwa kwenye mafunzo haya, maisha yangu yalikuwa ya shida, nilikuwa naomba mtaani, lakini namshukuru Mungu, mwalimu ananielekeza vizuri, naelewa vizuri. Nikitoka hapo kwenye mafunzo, nitaenda kuwasaidia na wenzangu huko mitaani, kuwafundisha na wenzangu. Nitafungua ofisi, tutakuwa tunashirikiana pamoja na wenzangu.
Katika familia yetu, mimi ni binti ambaye nategemewa na familia, lakini pia safari yangu ya maisha ni ngumu kutokana na hali ya maisha nyumbani. Hivyo basi, ninashukuru sana kwa hii nafasi iliyojitokeza. Kwa kweli nimefurahi. Iliniwia ngumu sana kwa sababu nilikuwa sijui kitu, afu nilikuwa napenda sana kazi ya saluni, na tulipofika hapa tumejifunza vitu vingi. Kwa kweli mpaka sasa ninajitahidi, ninajua.
Jumla ya maombi 76,000 yalikubaliwa na wanafunzi 14,000 wakaanza mafunzo katika vyuo mbalimbali vya ufundi nchini vikiwemo vya umma na binafsi.
Na tuhitimishe JUVYO juma hili kwa kuangazia jijini Dodoma ambako msemaji mkuu wa serikali ambaye pia ni mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo Gerson Msigwa amekutana na kufanya majadiliano na wakuu wa vitengo vya mawasiliano serikalini wa wizara na taasisi mbalimbali na za serikali kama sehemu ya kuboresha utendaji wa kazi wa kada hiyo yenye jukumu la kuisemea serikali na kuwahabarisha Watanzania juu ya utendaji wake kazi.
Wasemaji wa serikali katika ubora wao, kila mmoja yuko makini kumsikiliza msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo Gerson Msigwa. Hawa ni wakuu wa vitengo vya mawasiliano serikalini wa wizara na taasisi mbalimbali za serikali. Wanakutana na msemaji mkuu wa serikali jijini Dodoma kujadiliana na kuweka mikakati madhubuti katika kuisemea serikali, hii ikiwa ni mara ya pili. Hotuba ya ufunguzi wa kikao hiki lilikuwa darasa tosha kwa wataalamu hawa ambao kimsingi ndio mdomo wa serikali.
Kukitokea upotoshaji wowote, jukumu hili ni la kwetu, hakuna mjadala, ni lazima tuhakikishe upotoshaji huo Unarekebishwa haraka iwezekanavyo na kwa kutumia njia za kisasa. Haipendezi hata kidogo, wananchi wanapotoshwa. Upotoshaji unadumu siku nzima, unadumu wiki nzima, unadumu mwezi mzima, mpaka mwisho upotoshaji unaanza kuonekana ni wa ukweli. Nawaomba sana ndugu maafisa habari wenzangu, tuongeze juhudi kwenye eneo hili. Tusiruhusu wananchi kupewa taarifa zisizo sahihi.
Matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii katika kuuhabarisha umma ni miongoni mwa changamoto ambazo msemaji mkuu wa serikali anasisitiza kutupiwa macho na wasemaji hawa ili kuifikia jamii kubwa ya Watanzania.
Mimi siamini kama kuna wizara siku inaweza ikaisha haina kitu cha kuambia Watanzania. Na tutake tusitake, kwenye mitandao hii ya kijamii ndiko ambako Watanzania wanashinda kila siku, muda wote wanaangalia. Wewe usipotumia, atatumia mtu ambaye atakuja kupotosha. Na waombeni sana tuitumie.
Watanzania wengi wanaoishi maeneo ya pembezoni si wote hufikiwa na habari kupitia vyombo vya habari vya kitaifa, na hivyo msisitizo wa msemaji mkuu wa serikali katika hili ulikuwa ni matumizi ya vyombo vya habari vya kijamii ili kuwafikia wengi wanaoishi pembezoni mwa miji.
Hulka ya binadamu yeyote anapenda kusikia mambo yanayomhusu. Mambo yanayomhusu mtu wa Karagwe atapenda asikie kutoka kwenye vyombo vya habari vya Karagwe, na ndivyo vitayaeleza vizuri zaidi kuliko chombo cha habari cha kitaifa ambacho kitaeleza kidogo kidogo ili kifikie nchi nzima. Lakini chombo cha habari cha sehemu husika kina muda wa kutosha na kinalieleza jambo vizuri. Naomba tusivipuuze. Vyombo vya habari vya kijamii vinafanya kazi kubwa, tushirikiane navyo, tuwe na mipango mbalimbali ya vipindi na matangazo ya kuhakikisha sisi sasa tunatumia nafasi hiyo kuwapa Watanzania taarifa sahihi kutoka serikalini.
Katika kikao hicho cha siku moja kilichowakutanisha zaidi ya wakuu wa vitengo vya mawasiliano 50 kutoka wizara na taasisi mbalimbali za serikali nchi nzima, msemaji mkuu wa serikali amesema tayari taratibu za kisheria zinaendelea katika kuhakikisha wanaoeneza taarifa zisizo sahihi wanafikishwa mikononi mwa vyombo vya sheria. Mimi ni Projestus Binamungu. Hii ni Juvyo.
Hapa ndio tunahitimisha Juvyo kwa juma hili, lakini ni kuache kwa maneno mawili matatu. Kazi iendelee, chanjo inaendelea kutolewa, lakini inasisitizwa kwamba chanjo ni hiari. Naitwa Fredi Mwanjala kwa niaba ya wenzangu wote, mpaka juma lijalo.